Huenda mke wako alikufa kutokana na ugonjwa fulani na huenda mumeishi kwa miaka mingi pamoja. Ulipooa tena, mke wako anahisi kila wakati unamlinganisha na mke wako wa mwanzo. Pia rafiki zako wa zamani wanamzungumzia mke wako aliyekufa na hilo linamfadhaisha na kumhuzunisha mke wako wa sasa. Ukiwa wewe ni mke, huenda ukahisi hupendwi kama alivyokuwa anapendwa mke wa mwanzo. Huenda mke wa mwanzo alikuwa mpole, mwenye fadhili na mwenye adabu. Mke anaweza kumweleza au kujiuliza utampenda kama ulivyompenda mke wa mwanzo? Kwa hiyo, ndoa ya pili huweza kutokeza matatizo ambayo hayakuwepo katika ndoa ya kwanza. Huenda usiwe na hisia ya ndoa ya pili kwa sababu unakumbuka ndoa ya kwanza iliyovunjika. Je, ungependa mwendelezo huu? Je, ungependa kuwa na furaha na kufanikiwa katika ndoa yako ya pili? Kila mtu ana hisia tofauti tofauti katika ndoa. Huenda bado unamkumbuka mke wako wa mwanzo au mume wako wa mwanzo, na huenda hufurahii ndoa yako ya pili. Sasa, ikiwa unapenda mwendelezo huu, weka komenti yako chini kwamba sehemu ya kwanza. Basi nitakutayarishia kitu kizuri sana, jinsi na njia ya kufanya ili kupata furaha katika ndoa yako ya pili na kusahau ndoa yako ya zamani, hata kama ni vigumu sana.